Mwajuma aliamua kutotilia maanani yale yaliyotokea kati yake na mjomba na kuendelea na maisha kama kawaida, akiamini yule ni mjomba na hawezi kufanya kitu ambacho kitamdhuru. Kadri siku zilivyozidi kwenda, Mwajuma aliona kama mjomba alizidisha ukaribu na yeye, sababu alikuwa akimpa zawadi na pesa kwa wingi na kumwambia kwamba anaweza kuwa zaidi ya mjomba kwake.
Hodi mjomba.
Ah, Mwajuma, si nishakwambia usio unagonga. Karibu, ingia ndani. Mwajuma, njoo hapo ukae karibu na mimi. Mwajuma, relax. Kwani unakuwa na woga? Hivi Mwajuma, wewe una mchumba kweli?
Hapana, siruhusiwi mimi.
Unaweza kuniamini na kunieleza vitu vyako. Mimi siwezi kumwambia mama yako.
Hapana mjomba, sina mchumba kabisa.
Sasa unaonaje mimi na wewe tukawa zaidi ya mtu na mjomba wake?
Unamaanisha nini mjomba?
Namaanisha mimi na wewe tuwe wapenzi. Au unasemaje Mwajuma?
Fanya nini mjomba?
Nitakuwa nakupa pesa na zawadi ya zaidi ninavyokupa sasa. Na zaidi sana nitakufanya ujisikie vizuri Mwajuma.
Hapana mjomba, hapana.
Usihofu Mwajuma, kila kitu kitakuwa sawa.
Hapana mjomba, mjomba niache. Msaada, msaada, mjomba niache. Msaada.
Mjomba wake Mwajuma amefanya kitendo cha unyanyasi wa kingono kwa Mwajuma. Alimshika na kumpapasa katika maungo yake kama mapajani na kifuani na kujaribu kumuingilia Mwajuma kimwili bila idhini ya Mwajuma. Tumeona mjomba wake Mwajuma alikuwa anamfanya Mwajuma amuamini kuwa ni mtu mwema ili mwisho wa siku aweze kumfanyia vitendo hivi vya unyanyasi wa kingono. Tabia hii imekithiri sana katika jamii zetu na inatakiwa kupingwa.